You already know, yeah, nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Isha boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe na kuwesha subscribe. Nikwambie asante na Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipopungukiwa. Na ni update kali kutoka 255 Tanzania, Masesyo Online TV ndo tunakuletea update za kijanja kila siku na everyday unazidi kuwa mjanja na unazidi kuwa kijanja mtaa kwa mtaa. As you know, tunajua msanii Harmonize alipata brand ambassador, yani amekuwa balozi wa sigara ambazo zinatambulika kama Yes. Hizo sigara ameanza kuwa brand ambassador mwezi mmoja uliopita, na Harmonize tumemwona kila sehemu analipua na anawasha sigara au klabu, na tumeona jana pale Havoc. Tumeshuhudia mengi baada ya msanii Harmonize kuwa anajilipua na washa sigara pale klabu Havoc na vitu kadha wa kadha. Tumeona Harmonize jana aliahidi kulewa na tukashuhudia ameinua chupa ya pombe kama fresh wine kanywa pale kagumia, tujajua huko mbeleni kiliendelea nini, iza aliumba kaanza kutukana watu matusi, hatujui kwa sababu alikuwa na furaha sana, ndo maana aliwaka, kwa sababu jana ilikuwa ni day ya muuni wake Country Boy. Tunajua Country Boy ni Gaddafi na rapper ambaye tunajua marapa wengi wana hip hop wengi wanasifika kuwa kwamba ni wauni fulani ambao wanafanya mziki wa kibishi sana, japokuwa game ya hip hop imekuja kuchange baada ya mziki wa hip hop kupigwa kwenye trap, umekuja kwenye trap na umenogeshwa zaidi na Faza Country Boy. Tumeona EP yake jana imeachiwa, tumeona goma lake na mtu mzima Harmonize ambalo linatambulika kama Faa. Ni goma fulani la kinyamwezi sana, na Country Boy kapita, Mnyamwezi Harmonize kapita, tumekuja kushuhudia. Pia Harmonize ameendelea kuwa na furaha kutokana na management yake kubwa kumlilizi msanii wake mpya na kutoa kazi under Konde Gang. Yani kazi za Country Boy saizi zinasimamiwa na Konde Gang Music Worldwide, na hicho kimekuwa ni moja ya hamasa ya Harmonize kumfanya kutokata tamaa na kuona kwamba anaweza kuwa na lebo yake. Na saizi Harmonize ni CEO mkubwa hapa Bongo na ni CEO kama Diamond Platnumz, na hichi kitu kikubwa sana Harmonize anachokifanya, japokuwa mambo ni mengi Harmonize ambayo anafanya, watu wengi wanaona kama atapotea, lakini ndio hivyo, Harmonize kaamua ku take over the game, ku change game. Kama Country Boy anasema anataka kupeleka rap ya Bongo to the next level, yani mziki wa Bongo usikike mbali. Pia tumeona kwanza Fat Joe jana amemfagilia Conboi baada ya kumuona Conboi ni mtu ambaye ametisha kwenye ngoma zake kama Till I Die. Fat Joe ni jamaa fulani wa mbele ambaye ameimba I'm all the way up, nothing can stop me, I'm all the way up. Ukisikia hiyo ngoma utamsikia Fat Joe ndo amehusika hivyo, ndo amemsifia Conboi.